Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazotujalia katika maisha yetu ya kila siku. Tunaendelea na majiundo yetu ya kiroho ambayo tulianza siku ya Jumapili, na leo pia ikiwa ni siku nyingine tunapoendelea na majiundo yetu ya kiroho. Na somo letu la leo linasema fanya kazi na Mungu ili ufanikiwe. Fanya kazi na Mungu ili ufanikiwe. Mtakatifu Agustino wa Hippo anasema aliye na Mungu ana kila kitu, asiye na Mungu hana kila kitu. Ni kauli ya mwanateolojia nguli, mwalimu wa kanisa na mwanzilishi wa kanisa, mwanzilishi wa shirika Mtakatifu Agustino wa Hippo, anayesema aliye na Mungu ana kila kitu, asiye na Mungu hana kila kitu. Kwenye maisha, ili uwe na kila kitu ni lazima uwe na Mungu, na ukitaka ukose kila kitu kwenye maisha umkose Mungu. Kwa hiyo ukimkosa Mungu utakuwa umekosa kila kitu. Na somo letu la leo litaongozwa na kitabu cha Injili ya Yohane sura ya 21 kuanzia aya ya kwanza mpaka ile aya ya 14. Ni hapo somo letu litatoka. Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 14. Inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo na wengine wawili na wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Kwa sababu ya wingi wa samaki. Tumsifu Yesu Kristo.
Somo letu linasema fanya kazi na Mungu ili ufanikiwe. Hii ni simulizi inayomhusu Petro na wanafunzi wenzake, na simulizi hili ni picha ya maisha ya watu wengi wanaoishi leo. Petro na wenzake wanaenda kuvua samaki. Wanapoenda kuvua samaki, wanakesha usiku kucha wakiwa wanavua samaki, lakini mpaka kunapopambazuka wanakuwa hawajapata samaki hata mmoja. Yesu anatokea, anawauliza, mna kitoweo? Wanasema hatuna. Na baada ya kusikia hiyo kauli, Yesu anawaambia, litupeni lile jarife upande wa kuume. Wanatupa lile jarife, alafu wanaanza kuvuta, lile jarife linakuwa zito. Nini kinalifanya liwe zito? Wingi wa samaki. Kumbuka, kwenye bahari ile ile ambayo Petro na wenzake wamevua samaki usiku kucha bila kupata, Yesu anatokea, wanapata samaki. Tafasiri yake ni nini? Usiku kucha wamefanya kazi na mpaka kunapopambazuka wanakuwa hawajapata kitu. Ni dhahiri kwamba walikuwa wamekata tamaa kwamba usiku wa leo haikuwa riziki yetu. Wanaenda nyumbani, pengine wanapanga mpango wa kwenda nyumbani, lakini watasemaje wakifika nyumbani? Kwa sababu waliaga kwamba wanaenda kufanya kazi, lakini wanarudi nyumbani mikono mitupu. Usiku kucha hawakupata kitu, lakini Yesu anatokea, wanapata kitu. Usiku kucha hawakupata kitu. Usiku kucha unaweza ukawa ni mwaka mmoja kwenye maisha yako, inaweza ikawa ni miaka 10 kwenye maisha yako, inaweza ikawa ni miaka 20 kwenye maisha yako, ambapo umetafuta, umetafuta, umekosa. Kuna watu ambao wanaamini kwamba kuwa na viungo vya mwili ni sababu ya wao kufanikiwa kwa haraka, lakini wanavyo hivyo viungo vya mwili mpaka leo hawajawahi kufanikiwa. Kuna watu waliamini kwamba kusoma watafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Wamesoma lakini hawajafika mbali. Kuna watu waliamini kwamba wakijituma sana kwa nguvu zao wanaweza wakafanikiwa, lakini hawakufanikiwa. Ni dhahiri kwamba usiku kucha Petro walijituma, walitumia nguvu zao za kila namna kuvua samaki, lakini hawakupata. Tafasiri yake nini? Usiku ule Petro wanavua samaki hawakuwa na Kristo. Lakini Kristo anapoonekana, anapotokea kwenye bahari ile ile, maeneo yale yale, mazingira yale yale, wanavua samaki wanakosa, lakini Yesu anapotokea wanavua samaki wanapata. Tafasiri yake nini? Hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako ikiwa utategemea tu vyeti vyako vya darasani, ikiwa utategemea tu nguvu zako ulizonazo, ikiwa utategemea tu umri ulionao. Vyote hivyo unaweza ukawa navyo, lakini usifanikiwe. Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima ufanye kazi na Mungu. Ni lazima umwalike Kristo kwenye maisha yako afanye kazi na wewe. Maana yake ukifanya kazi kwa kutegemea nguvu zako peke yake bila kumwalika Kristo, hautafanikiwa. Ndicho alichosema Mtakatifu Agustino, aliye na Mungu ana kila kitu, asiye na Mungu hana kitu.
Unaweza ukafanya kazi kwenye ofisi hiyo hiyo miaka na miaka na usifanikiwe. Lakini wenzako unaofanya nao kazi kwenye ofisi hiyo hiyo, kila siku unaona wanajenga majumba mazuri na makubwa. Kila siku unaona wanabadilisha magari. Kila siku unaona watoto wao wanasoma kwenye shule nzuri. Mshahara ule ule, mazingira yale yale, ofisi ile ile, nchi ile ile, lakini mkawa tofauti. Kwa nini? Inawezekana mwenzako anafanya kazi pamoja na Mungu, lakini wewe unafanya kazi bila Mungu. Na hatuwezi kuwalaumu watu kwamba hawafanyi kazi, wanafanya kazi sana, lakini hawana matokeo kwenye maisha yao. Usiku ule Petro walikuwa wanavua samaki, hawakuwa wamekaa, walikuwa wanavua samaki, lakini hawakuvuna. Kwa hiyo miaka inaweza ikawa inakuja inakukuta pale pale, miaka inabadilika inakukuta pale pale, unakuwa hauna chochote. Kaka moja aliajiriwa Benki Kuu, miaka mitatu imepita. Alisota sana mtaani baada ya kupata ajira. Sasa alipopata ajira baada ya kusota sana, alimshukuru Mungu. Kwa nini? Wakati akiwa hana ajira, aliona umri unaenda, akaingia kwenye mahusiano na dada mmoja, akampa ujauzito. Alipompa ujauzito, akamwambia, naomba tu nivumilie, mambo yatakuwa sawa. Yule dada akamwambia, siwezi kuolewa na mwanaume ambaye hana nyuma wala mbele. Huyu mtoto nimekupa tu kama zawadi. Kwa hiyo lakini kunioa mimi sahau. Mtoto nitakupa, lakini sikupi umlee. Mimi kama nikumlea nitamlea. Basi yule kaka, lile jambo likamuumiza sana. Siku moja akiwa amelala, akasikia sauti kwenye ndoto inamwambia, nitakupa kazi, lakini usije ukanisahau. Akashtuka. Baada ya miezi miwili akapata interview ya kwenda kufanya Benki Kuu. Mungu saidia, akawa amependekezwa, maana yake amepata kazi. Alipopata kazi na maisha yamempiga, na unajua kabisa kwamba mshahara wa kwanza huwa ni malimbuko. Kwa hiyo ilitakiwa atoe malimbuko. Akapiga mahesabu, akasema, Mungu umenipa kazi ni kweli, ila nimepigika sana. Hakutoa malimbuko. Na nilimwambia kwamba Kama umepata hiyo kazi, naomba ukatoe malimbuko, sadaka ya malimbuko. Nilimwambia kabisa. Akaniambia sawa mwalimu. Alipopata kazi nikamkumbusha kwamba ukatoe malimbuko. Akasema hivi, nitakula nini? Nikamwambia ulipokuwa hauna kazi ulikuwa unakula nini? Basi akanipuuza, hakutoa malimbuko. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, shida ikatokea kazini kwao. Na ile shida ilipotokea kazini kwao, ikaonekana kabisa kwamba anayehusika ni huyu kaka. Kwa hiyo akasimamishwa kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Akasimamishwa kazi. Na uwezekano wa kutokurudishwa kazini ulikuwa ni 98%. Akanipigia simu akaniambia, mwalimu, kuna changamoto imetokea kazini, nafanyaje hapa kaka? Sikutaka kumkumbusha kwamba umekumbuka. Nikanyamaza. Kaambia basi tuendelee kuomba. Akawa pending kama miezi miwili. Mwezi wa tatu akalala tena akaota ndoto. Ile ndoto akasikia sauti inamwambia, utarudi kazini lakini usinisahau. Yakafanyika yakufanyika, akasamehewa, akarudi kazini. Baada ya kurudi kazini, nikamwambia sasa, huu mshahara utakaopata utoe malimbuko. Akasema sawa mwalimu. Kweli muda ulipofika akafanikiwa na hakuwa na hiana, akatoa malimbuko. Nini ambacho nataka kukizungumza? Kuna watu ambao wakati mkiwa hamjapata kitu kwenye maisha yenu, mlimpenda sana Mungu, mlimlilia sana Mungu, mlimwahidi sana Mungu vitu vingi, kwamba Mungu, mimi ukinipa hii kazi, ukinipa mtaji, ukilinda biashara yangu, Mungu ukifungua mlango nikaolewa, ukifungua mlango nikaoa, ukifungua mlango nikapona, mimi Mungu nakuahidi sitakuangusha hata siku moja. Unajua wewe unaweza ukaomba maombi, mwisho wa siku ukasahau ulichoomba, lakini Mungu huwa hasahau. Kwa sababu kila mtu ni kama ana notebook mbele za Mungu. Yaani ni kama kila mtu ana kikapu cha maombi mbele za Mungu. Kwa saa nyingine Mungu anaweza akawaagiza malaika akamwambia, angalia huyu nini aliwahi kuomba na namna anavyoishi leo vinaendana. Aliahidi kwamba tutakuwa pamoja, aliahidi kwamba atanitegemea. Hebu angalia maisha anayoishi na alichowahi kuomba vinaendana. Nakumbuka kule Bunda kuna mama moja alikuwa na kansa ya titi na alikuwa amepangiwa siku ya kwenda kufanya operation. Sasa Akawa ametoka Bunda, akawa ameenda Dar es Salaam. Kabla ya zile siku za kwenda kukatwa lile titi, akawa amekuja kwenye semina parokia fulani pale Dar es Salaam, tukafanya semina. Tukiwa tunamwabudu Yesu wa Ekaristi, akawa anasikia sauti inamwambia, hautakatwa titi, hautakatwa titi. Yule mama niko kwenye maono au ni nini? Akawa kama vile anashtuka, sema nimekuponya, nimekuponya. Sasa yule mama ananiambia wakati anasikia hiyo sauti alishtuka, lakini baadaye akamwahidi Mungu kwamba kama kweli utaniponya, mimi nina uwanja sehemu fulani, ule uwanja nitakupa. Kwa kweli muda ulipofika akaenda kupima ili wakate lile titi. Wakapima, daktari mmoja akamwambia, haiwezekani, yaani haujafikia ile level ya kukatwa titi, na hii kansa haijafika hiyo level. Umeona? Kwa akamwambia mama, wewe labda atakupa tu dawa, lakini hautakatwa titi. Sawa sawa, rudi. Ile amefika nyumbani, wiki ya kwanza, wiki ya pili, alikuwa na uwanja mahali fulani huo alioahidi kwamba atampa Mungu. Wakatokea wawekezaji. Mwekezaji aliyetokea, kwa sababu ule uwanja ulikuwa sehemu nzuri sana, mwekezaji akamwambia mama, tunaomba utuuzie hapa, tunakupa milioni 850. Milioni 800. Mama akashtuka, hizi sinichukue halafu Mungu nitajua namna nitakavyo. Kumbuka alishahidi kwamba mimi ule uwanja Mungu nitafanya nini? Nitakupa. Lakini wakatokea wawekezaji, mama achukua milioni 850. Akasema sawa. Unajua hela ina mipango mingi sana, na wanaoshinda kishawishi cha kutoa sio kwa msaada wao, hao huwa ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ile mama akachukua ile milioni 850 akaweka mfukoni. Maisha yakaendelea. Akasema nitanunua uwanja mwingine, nitatoa kwa kanisa. Baada ya kuuza zile milioni 850, watoto wakaja. Ambe mama, unajua kabisa mimi sina biashara, sijapata ajira. Mwingine anakuja, mama, mimi hivyo, kila mmoja akapeleka mipango yake. Kwa hiyo akajikuta ile pesa yote inaisha bila hata kununua tena uwanja mwingine ambao alisema kwamba nikinunua nitampa Mungu. Muda huo anatumia dawa ya kupunguza pengine ule ukali kwamba asije akakatwa matiti.
Siku zikaenda, alipoenda kupima akaambiwa, sasa stage uliyofikia mama, inatakiwa tukukate nini? Usiku akalala akaota ndoto. Kwenye ndoto akaona picha ya Yesu na akaona pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini akajiona amesimama upande wa nini? Wa pesa. Alafu Yesu yuko upande mwingine na pesa ziko nyuma ya Yesu. Yesu anampungia mkono hivi. Akaniambia, mwalimu, nimeota ndoto. Hiyo ndoto niliyoota, nimeona pesa na nimeona picha ya Yesu ile ya huruma ya Mungu. Lakini nimeona mimi nilikuwa nimesimama upande wa pesa. Nikakumbuka. Ndio Wakristo wengi leo. Huwa tunamwahidi Mungu vitu vingi sana, na tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwenye hivyo vitu, lakini tunapopata hivyo vitu huwa tunamsahau Mungu bila kujua kwamba hizo ni nadhiri ambazo huwa tunazitoa kwamba Mungu, kwa kweli mimi ukinibariki nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kupungukiwa mahitaji ya muhimu kwenye maisha yako kama Mkristo ni kupungukiwa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Yaani unapoona kila unachokifanya hakifiki popote, una upungufu wa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Sisemi kwamba walio na Mungu hawapitii majaribu. Wanapitia majaribu, lakini Mungu huwa yuko upande wao. Ukisoma kitabu cha Danieli utagundua wale vijana watatu, Shadrach, Daniel na Abednego. Mungu hakuwazuia wasitupwe kwenye tanuru la moto wakati wa mfalme Nebukadreza. Aliruhusu wakatupwa kwenye tanuru la moto. Lakini hata walipotupwa kwenye tanuru la moto, wale vijana hawakuungua. Kwa sababu walipoambiwa kwamba wasujudu sanamu ya mfalme Nebukadreza, walisema Mungu wetu aweza kutuokoa. Wakawekwa mle. Wakati mwingine Mungu anaweza asikuzuie kuingia kwenye aibu. Anaweza akaruhusu waliokutengenezea aibu wakaona namna unavyoenda kuaibika kwenye hiyo aibu, lakini huwa ametengeneza mwisho mbaya wa wale waliotengeneza aibu juu ya maisha yako. Ndio maana wale waliotengeneza aibu kwa hao vijana Daniel, Meshach na Abednego, walioingia kwenye ile aibu sio hao vijana. Walioingia kwenye aibu ni wale waliokuwa wametengeneza ile skendo juu ya Daniel, Meshach na Abednego. Kwa hiyo wakati wote unapofanya kazi na Mungu, haimaanishi kwamba hutapata mtikisiko. Mitikisiko utaipata, lakini hiyo mitikisiko utakayoipata, Mungu atakuwa upande wako. Kwa sababu hao vijana waliamua kufanya kazi na Mungu na wakaapa kwamba Mungu hatutakusaliti, na hawakumsaliti. Tulikuwa hatuna kazi, tukamwomba Mungu atupe kazi na tukaahidi kwamba Mungu tutakuwa tunakutolea fungu la 10, lakini baada ya kupata kazi tukasahau. Mimi nafahamu watu wengi sana ambao wanakuja kwamba mwalimu, tunaomba utuombee tupate ajira, lakini wanapopata ajira huwa wanasahau kabisa kutoa fungu la 10. Na trust me, siku hizi shetani amehakikisha kwamba akiona umekomaa sana, saa ingine anaweza akaruhusu upate kile unacho Pata. Lakini ukishakipata, anakitumia kile kile ulichokipata kumkosea Mungu. Ulikuwa unaomba ndoa, umepambana, unaipata. Lakini kupitia hiyo hiyo ndoa unaweza ukamkosea Mungu. Kufanya kazi na Mungu kunahitaji uaminifu. Na ndicho ambacho tulio wengi leo tunakikosa. Ndio sababu sasa leo, kwa sababu ya watu kukosa uvumilivu, kila siku wanaikana imani Katoliki. Wakipitia majaribu kidogo wanaikana imani Katoliki. Wakipitia vita kazini wanaikana imani yao. Wakiona umri wa kuolewa umefika na hawajaolewa, na ametokea mtu fulani amemwambia kwamba mimi nitakuoa, asema basi ngoja niende huku, anaenda. Ukifanya kazi bila Mungu, hiyo kazi haiwezi kukufikisha popote. Lakini ukifanya kazi na Mungu, utafika mahali popote unapotamani kufika. Petro na wenzake wanavua samaki usiku kucha, lakini hawaambulii chochote. Anapofika Yesu anawaambia, ngoja niwafundishe, siku nyingine msirudie kuja kuvua samaki bila kunialika, bila kuniomba. Haya, rusheni hilo jarife. Wanarusha jarife, lile jarife linarudi na samaki, mpaka wanashindwa kuvuta lile jarife. Kwenye bahari ile ile ambayo walikuwa wanazunguka usiku kucha wakitafuta samaki, hawakupata hata samaki mmoja. Bahari hiyo hiyo Yesu anaitumia, anafika, samaki wanakuja. Tafasiri yake nini? Alipo Yesu kuna kila kitu. Ambapo Yesu hayupo hakuna chochote. Kwa hiyo ndio maana kuna wengine leo hawajamkana Mungu, lakini hawajawahi kutindikiwa chochote kwenye maisha yao. Mwezi jana, amini mwaka jana, mwezi wa 9, nikakutana na baba moja, ni profesa nafikiri, anafundisha chuo fulani. Akawa ananiambia, mwalimu, unajua umri huu nilionao ni nimebakiza mwaka mmoja tu ni staafu, lakini unajua sina chochote, sina chochote. Ndio, na watoto watatu, wote wamesoma, lakini mmoja ndo amepata ajira, hao wawili hawajapata ajira. Alichoniambia kilichoniumiza zaidi, akaniambia, mwalimu, hata ninapoishi huwa naogopa kuwapeleka wenzangu. Yaani nyumba ninayoishi nimeijenga zamani hizo, nimeshindwa hata kuongeza nyumba nyingine. Lakini sio kwamba nimekuwa sifanyi kazi, nimekuwa nafanya kazi mpaka natamani kurudisha miaka nyuma, Lakini haiwezekani. Na ni kweli kuna watu tunatamani kurudisha miaka nyuma, lakini haiwezekani. Lakini basi popote pale ulipo unaweza ukaanza upya. Wakati mwingine Mungu haangalii mwanzo wako, lakini anaangalia mwisho wako. Inawezekana mwanzo umeharibu, lakini jitahidi mwisho wako uwe mzuri kuliko mwanzo wako. Jitahidi sana. Ni kweli wengi tulioko hapa, nikiwemo mimi, hakuna msafi. Yaani tuna mapicha picha mengi sana hapo katikati. Lakini hivyo visituzuie. Hebu tuangalie kule tunakoenda kuliko kule tulikotoka. Lakini tukiangalia kule tunakoenda kwa macho yetu sisi wenyewe hatuwezi kufika. Ila tukikuangalia vizuri tukiwa pamoja na Mungu tutafika vizuri. Nani alikuwa anajua kwamba Rahab aliyekuwa kahaba ataokoa familia yake? Nani alikuwa anajua kwamba kwenye huo ukoo wa Rahab watatokea wafalme? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatufundisha kwamba pamoja na madhaifu tulionayo bado tunaweza tukarekebisha madhaifu yetu na tukatengeneza mwisho wetu ukawa mzuri. Wapelelezi wanapotumwa wanafikia kwenye nyumba ya kahaba, na yule kahaba kabisa anajua kwamba mimi ni kahaba, lakini haogopi kuwaomba wale wapelelezi kwamba msinisahau, msisahau familia yangu. Anajua kabisa lishe zangu ni hizi. Nini tafasiri yake? Hata kama tuna madude makubwa makubwa ya dhambi, tusijitenge tukafikiri kwamba pengine Mungu hatatusikia. Atatusikia ikiwa tutamwendea kwa moyo wa toba, moyo wa kumlilia na moyo wa kumwambia Mungu tunaomba utende jambo. Kufanya kazi na Mungu kunahitaji uaminifu. Na uaminifu huu ni uaminifu wa kuishi kwenye maagano ambayo tumeagana na Mungu, kwamba wamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote na vitu vyake vyote na mkataa. Simple. Mungu anataka tuishi kwenye hayo maagano ya kumkataa. Hili ndio hivyo sasa unakuta tukipigwa matukio tunakimbia kimbia huku na huku. Na Wakatoliki tuwe makini sana. Nyakati tulizonazo leo, nyakati zenye imani nyingi sana, nyakati zenye makanisa mengi sana ambayo yanatangaza miujiza, ambayo yanatangaza mafanikio yasiyo na msalaba, ambayo yanatangaza mafanikio ambayo hayapimwi kwenye njia ya majaribu. Ni kweli wapo Watumishi wa Mungu waaminifu sana. Wapo ambao ni wa kweli kabisa, wapo, lakini wapo ambao miujiza wanayoitenda nyakati za leo ni miujiza wanayoshirikiana kabisa na shetani. Na kwa sababu wengi wanapitia changamoto nyingi za mahangaiko hapa na pale, wanaposikia mahali kuna miujiza ya haraka haraka, wanakimbia kwenda huko. Wanachoenda kukutana nacho kinaharibu maisha yao kabisa. Kwa hiyo tuwe makini, linda imani yako, penda imani yako, kumbatia imani yako, kwa sababu ndani ya kanisa Katoliki kuna kila kitu, kuna uponyaji wa kila namna. Ndani ya kanisa Katoliki ni wewe mwenyewe uende kwenye engo ipi. Ukipenda uikumbatie damu takatifu ya Yesu, ukipenda ukumbatie moyo mtakatifu wa Yesu, ukipenda ukumbatie moyo safi wa Mama Bikira Maria. Yaani ni wewe mwenyewe uende kwenye engo ipi. Ndio maana ukija ndani ya kanisa Katoliki, Karismatiki Katoliki wana namna yao nzuri sana. Legio Maria wana namna yao nzuri sana. Moyo Mtakatifu wa Yesu wana namna yao nzuri sana. Yaani ni wewe mwenyewe unaona wapi ujipachike. Ukipenda kusali kwa kugaragara, kwa kufurahi, kwa kufanyaje, nenda ingia ndani ya Karismatiki Katoliki. Ukipenda kusali kwa namna yoyote unayotaka ya utulivu, nenda Legio Maria, Moyo Mtakatifu wa Yesu wako pale. Lakini utakuta sasa Mkatoliki huyo huyo asubuhi anakominika misa ya kwanza, jioni yuko mahali fulani. Mchanganyo. Utakuta kwenye nyumba ya Mkatoliki kuna maji ya baraka na kuna maji ya upako. Msifu Yesu Kristo. Sasa unajiuliza, baraka na upako, kipi kizuri? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa saa ingine sasa Mungu anaona kabisa, mbona huyu mwanangu anateseka sana. Na saa ingine unaweza ukakuta siku hizi kuna mitandao ya kijamii tunaona, kuna television tunaona. Unaweza ukakuta Mkatoliki wetu huyo huyo na rozari yake ya Mama Bikira Maria yuko mahali fulani anatabiriwa, amenyosha na mikono yake anasema, ndiyo mtume, ndiyo mtume. Sasa unajiuliza, Bikira Maria na huyo mtume, mchanganyo. Msifu Yesu Kristo. Kama umeamua kufanya kazi na Mungu kupitia imani Katoliki, hebu fanya kazi na Mungu. Kuna binti mmoja, ngoja nianze na huyu baba. Kuna baba mmoja, unajua wakati mwingine ukifukuzwa kazini na ulikuwa haujajipanga, na watumishi wengi wa serikali sasa mlivyo, mkiwa kazini wao mnasahau kujipanga. Unaanza kujipanga ukiwa na miaka, yani imebaki miaka 5 ndio unaanza kutafuta uwanja.
Anzeni kununua sasa hivi uwanja. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukiajiriwa, muda huo huo umeajiriwa, taanza kutafuta maviwanja yalipo, nunua. Sasa wengine wakiajiriwa tu, cha kwanza wanachoanza mkopo. Na shetani anasema, he, umeingia kwenye eneo langu, umekopa, nitahakikisha unakuwa mtu wa kudaiwa mpaka unastaafu. Sasa yule baba baada ya kuwa shida imetokea kazini kwake, akahangaika hangaika, na siku hizi sangine pia baadhi ya mapadre wana changamoto ya kutokusikiliza waumini. Yaani ukienda saa ingine unakuta anakupuuza tu, sema takusikiliza baadaye, tafanyaje? Hilo na lenyewe linafanya waumini wetu wanakimbia kutoka humo ndani ya kanisa Katoliki, kwa sababu amekuja paroko hajakusikiliza, lakini ameenda kwa mtume, mtume amefanya nini? Amemsikiliza. Na mtu huwa anaona, kumbe hapa nathaminika, anaweka kibao. Kwa hiyo yule baba baada ya kuanza kushirikisha hivi akaona kama vile hasikilizwi, akaenda kwenye kanisa fulani, akaenda kuombewa. Wakati anaombewa akaambiwa fumba macho, fumba macho. Sasa sijui alifanya fanyaje, akafumbua macho. Ile kufumbua macho tu anaona kinyonga pale mbele. Hey. Yule mwamba akamwambia, ulichokiona siku kikisema mahali popote unacho. Sasa huko kwingine unaweza ukasikia watu wanaita Mungu, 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 lakini usijue ni Mungu wa herufi ndogo au ni Mungu wa herufi. Tuko sawa sawa? Akaona kinyonga. Nina mke wa rafiki yangu ambaye amepewa ujauzito na mchungaji. Alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu. Huyu mchungaji akamwambia, njoo nikupe upako wa kupata nini? Kazi. Upako mimba. Yule dada akajaribu kutoa ile mimba ikashindikana. Unajua Mungu anapotaka kukuaibisha, na Mungu huwa anaaibisha kweli. Anapotaka kukuaibisha, kila jambo unalotaka kutengeneza kulikwepa, Mungu analipangua. Alipoona amejaribu kutoa mimba imekataa, akasema hapa sasa nafanyaje? Akajaribu kunywa sumu na yenyewe akagoma kufa. Mungu akasema sitaki ufe, nataka kwanza uaibike. Tumsifu Yesu Kristo. Umekunywa sumu ya kutosha. Siku ile anakunywa sumu, ndio siku ambayo mume wake alikuja kimya, hata bila kumjulisha kwamba nakuja, kwa sababu mume wake alikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo hata wakati anapata huo ujauzito mume wake alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa anapambana ufrashi autoe ule ujauzito ili kusudi ushahidi usiwepo. Sasa siku hiyo mume wake anafika, anakuta tu mtu anagaragara na nini, akamchukua akampeleka hospitali, akaenda akafanyiwa matibabu, akachukuliwa vipimo na kila kitu. Mume wake akapewa vipimo, akasema baada ya vipimo vyote madaktari akamwambia ni mjamzito. Aya, sawa, ni mjamzito na mimi sikuwepo.
Sawa. Basi akatibiwa, akapona, kakaa sawa. Mme amekaa tu kimya. Baada ya mwezi mmoja akamwambia mke wake, sasa naomba uniambie ukweli. Akamwambia, mimi nitakwambia ukweli ikiwa utampigia Mwalimu Bhoke aje. Moyoni nikajiuliza, mimi ndo nimekutuma uende huko? Kwa hiyo yule mshikaji akanipigia simu. Ya bana, kuna 1 2 3. Wife nimemkuta ana mimba. Lakini ameniambia ili aniambie ukweli wote, ameniambia lazima uwepo. Kapiga mahesabu nikasema, au anataka nikifika pale aseme hii mimba ni ya Bhoke au Tumsifu Yesu Kristo. Yaani nilitafakari nikasema, hii ngoma imekaaje hii? Sasa unaweza ukafika pale akasema, vita ikaanzia hapo. Ukweli utakuja ugundulike baada ya kuwa umechafuliwa, mmekosana, mmefanyaje. Ndio ukweli unakuja kujulikana baadaye. Kwa kweli nilisita kwenda. Baadaye nikasali, sema ngoje niende tu nimsikilize. Mungu saidia, nimefika. Akasema kwa kweli shemeji, kwa sababu nimekuona naamini nitakuwa salama. Naomba tu niwaambie ukweli na uwe sehemu ya kunitetea kwa mume wangu. Moyoni nikasema afadhali. Angeweza kusema. Akasema kwamba shemeji, unajua na masters na mimi kukaa nyumbani ni wale watu, ni aina ya wanawake ambao pia hawawezi kufanya biashara. Kama kazi anaweza akafanya. Unajua biashara ni taaluma, kama ilivyo kazi. Kwa hiyo nilishauriwa na rafiki yangu kwamba twende kwa mtumishi fulani anaombea, na akiombea watu wameenda pale wanaombewa, wanapata vitu, wanapata vitu, wanapata vitu, twende. Kwa hiyo rafiki yake akamkokota, wakaenda. Wameenda, ndio hivyo sasa. Akaambiwa upako wenyewe wa kukupa kazi. Kumbe kazi aliyoenda kupewa ni mimba. Mwambie jirani yako usitange tange. Asa uone wanaume tulivyo na huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana mnacheka tena. Alimsamehe, amejifungua huyo mtoto, maisha yanaenda na wanapendana. Mungu akupe moyo wa kusamehe kama huyo mwamba. Hivi unavyomjua mume wako ingekuwaje? Tumsifu Yesu Kristo.